Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, turejee katika mada yetu ya leo. Tutalizungumzia yai la kuku wa kienyeji. Yai hili lina maajabu na lina siri kubwa sana. Yai hili linatumika katika mahaba, kumvuta mtu, unaweza ukatumia yai hili. Yai hili linatumika katika kusafisha nyota, kufungua nyota iliyokufa, nyota iliyofifia, kufungua kichwa kwa wale waganga wenzangu, matabibu wenzangu, kama kichwa kimekufa, ukilala upati ndoto, basi kupitia yai hili unaweza ukafungua mambo yako, ukafungua haja zako kupitia yai hili. Somo la leo litahusisha kuhusu kufungua nyota iliyokufa. Jinsi ya kufanya, inabidi utafute yai la kuku wa kienyeji, yai safi. Usichukue yai viza. Yai viza ni baya, ni baya sana, na wala usije ukakubali ukaenda kwa mtaalamu akakuoshea yai viza, atakutia nuksi, atakutia baraa, atatia giza katika mambo yako. Kwa hiyo ni vizuri utumie yai safi. Kwa hili yai safi unaweza ukalitumia kusafisha mambo yako, ukachukua chumvi ya mawe, ukachukua dawa moja inaitwa mwita, ukaweka katika ndoo yako ya maji, ila isiwe ndoo nyeusi, tumia rangi yoyote lakini isiwe nyeusi. Utakapochukua hiyo ndoo, utatia dawa yako usiku, muda unaotaka kulala, utachukua hiyo dawa yako ya mwita, utachukua na ili yai safi, utalitia mle katika maji. Lala. Asubuhi saa 12 unaamka, unatoka na ndoo yako ya maji, unakwenda. Ni vizuri zaidi uogee ndani. Utaoga maji yako yale kwa nia yako, utasema Mwenyezi Mungu, naomba kupitia yai hili nasafisha mwili wangu, aliyenifanyia haya simjui, ila wewe ndo unamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nasafisha mambo yangu, nafungua mambo yangu, nafungua nyota yangu iliyofifia kupitia yai hili. Basi utakapomaliza kuoga, utachukua yai lako, utaenda njia panda. Utasema wewe njia panda unafunga na kufungua, na mimi fulani bini fulani nimekuja hapa kufungua mambo yangu, aliyenifunga sijui kama ni mwanamke au ni mwanaume, na we yai sijui kama umebeba mtoto wa kike au wa kiume. Basi kuanzia leo nafungua nyota yangu, nafungua ufalme wangu, nafungua riziki zangu, nafungua mahaba kwa watu wanipende. Basi ukimaliza utalivunja yai lako hapo, kisha utarudi nyumbani. Basi tutosheke na haya kwa siku ya leo. Inshallah siku nyingine endelea kusubscribe channel yangu ya YouTube na ulike na ucomment pia. Mimi napatikana Gongo la Mboto mwisho kwa namba za simu 0715447146 au 0687532553. WhatsApp namba napatikana 0715447146. Wabillahi taufiki,